Tunafundisha vijana wengi pamoja na shahada zinazoshughulika na mazingira. Kwa sababu hiyo ni lazima tufundishe watu ambao wanayajua mazingira, wanayapenda mazingira na wako tayari kusimamia kuona mazingira yetu yanakuwa vizuri. Ninawapongeza sana na kikundi tunachoshughulika na uhifadhi wa mazingira kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Wametuhamasisha wote, na kama management tunawahakikishia kwamba hii ajenda ya kutunza mazingira ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambayo kwa kweli ni ajenda ya mkoa wa Dodoma, katika vikao vyote ambavyo tumekuwa tukikaa na mkuu wa mkoa, hakuna mahali wala siku ambayo hajazungumza habari ya kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote kwa kuja kujiunga na sisi siku ya leo. Najua wengine wanaanza kutawanyika kwenda kwenye Krismasi, lakini pamoja na hayo na sisi tumeona kwamba ni muhimu tukashiriki na juhudi zozote zinazofanywa kitaifa kwa ajili ya kulinda na kutunza mazingira. Nawapongeza sana. Na ninatoa wito kwamba hii ajenda tuliyoanza inatakiwa iwe endelevu. Kila anayekuja Chuo Kikuu cha Dodoma, awe mfanyakazi awe mwanafunzi, ashiriki kwenye ajenda ya kuhakikisha kwamba Dodoma ni ya kijani, na UDOM kama chuo kikuu kikubwa nchini Tanzania na hapa Dodoma tunatakiwa tuwe mfano wa kuhakikisha kwamba tunaelewa tunachokisoma, tunaelewa mambo ambayo viongozi wetu wanazungumzia.